Miongoni mwa video ambayo ikimwonyesha msanii Harmonize akivibe na wimbo mpya wa Diamond Sasampa, moja kati ya klabu ambayo msanii Harmonize alikuwepo. So hii imeweza kuibua mijadala mizito sana mtandaoni, hasa mtandao wa Instagram, mara baada ya video hiyo kutrendi mapema kabisa asubuhi ya leo, ikimwonyesha msanii Harmonize akiwa na vibe na kivibe na wimbo wa Sasampa wake Diamond. Of course tunaelewa kinachoendelea kati ya Harmonize na Diamond. Kwanza ni wana ushindani katika swala zima la muziki. Hii ni vita ya kibiashara, ijapokuwa katika upande wa pili inawezekana kwamba hawa watu wawili wako fresh kabisa, yani kwamba maelewano yapo, lakini katika upande wa kibiashara linakuja swala kwamba Harmonize na Diamond ni watu ambao wamekuwa wakipishana ama wamekuwa wakishindanishwa sana. So mara baada ya hiyo video ikaibua maswali mengi sana kwa watu kwamba tayari Harmonize ashaamini kabisa kwamba hamwezi Diamond. Alright, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado subscribe katika YouTube channel yetu ya Top Mastori, basi make sure umesubscribe ili kuweza kupata update kali zaidi ambazo wewe unapaswa kuweza kupata. Of course, nilianza kwa kusema kwamba kuna video ambayo ina trend ikimuonesha msanii Harmonize akivibe na wimbo mpya wa Diamond wa Sasampa ambao kwa sasa hivi umekuwa ni headline, umekuwa ukizungumziwa sana, umekuwa ukifuatiliwa sana na challenge zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo huenda Harmonize akaona naye pia hii challenge ya Sasampa ya kuonyesha mkwanja isimpite. Kwa hiyo akatumia yeye muda wake pia wakati iko klabu akaweza kufanya hiyo challenge, na challenge watu wanasema kwamba accepted, yani kwamba imekubalika. Kwa hiyo Harmonize akawa na bang na wimbo wa Sasampa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuibua maswali mengi sana kwamba Harmonize tayari ameshakubali kwamba hamwezi Diamond, amekubali kabisa wimbo wa Sasampa ni mkali kuliko hata wimbo wake wa Friend Zone. Amekubali kwamba yeye ni shabiki wa Diamond. Haya ni maswali ambayo yana ulizwa na watu wengi sana katika mtandaoni, kwa sababu video bado ina trend kabisa, inazungumziwa sana hiyo video. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza sana maswali kwamba au katika upande wa biashara Harmonize amekubali kabisa Diamond ni bora zaidi yake yeye. So unaweza ku drop your comment baada ya hapo kuitazama hiyo video, kisha niambie nini ambacho nakiona katika hiyo video mara baada ya kuitazama, ambayo inamuonesha Harmonize akibang na wimbo mpya wa Diamond ambao unaitwa Sasampa. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe ili kuweza kupata update kalikali. Bye bye.